Hasira baada ya Qur'ani kuchomwa nje ya msikiti wa Sweden. Ni nchi kadhaa ulimwenguni zimeshutumu tukio la kuchomwa kwa karatasi ya Qur'ani nchini Sweden katika maandamano. Salwan Momika anayesemekana kuwa mzaliwa wa Iraq anayeishi Sweden alichoma moto karatasi la Qur'an mbele ya msikiti mkuu wa Stockholm siku ya Jumatano. Mataifa ya Mashariki ya Kati yalikuwemo Iran, Saudi Arabia na Misri yamekosoa vikali uchomaji huo, na Uturuki imesema kuwa ni kitendo kudharau, huku Morocco ikimrudisha nyumbani balozi wake wa nchi ya Sweden kufuatia kuchomwa kwa Qur'an kwenye maandamano mjini Stockholm. Hii ni NiaMedia, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.